Kuna mtu anaitwa diwani kwenye maeneo haya, yeye anafanya ndio Wizara ya Ardhi, ndio mkuu wa wilaya, ndio DC, ndio mbunge, ndio mahakama. Na kazi yake kubwa ni kuvamia maeneo ya watu, kushawishi wananchi, kutengeneza kesi, kuchukua pesa za watu.
Ndio diwani.
Sio diwani wa kata hii, yeye anaitwa jina diwani, ndio anavuruga masuala ya ardhi kwenye maeneo haya. Naomba nitafutie.
Sawa. Sawa. Mwenyekiti wetu wa mtaa alafu na wajumbe wako wa serikali, mtusaidie kumpa taarifa OCD hapa kaimu. Huyo bwana ikifika Jumatatu awe amefika ofisini kwangu. Sawa, na OCD hakikisha Jumatatu huyu anayejiita diwani awe amefika ofisini kwangu saa 2 asubuhi.
Labda Mheshimiwa Mbunge, nilisema nifike ili nione kazi kubwa ambayo mmeifanya. Najua umenijulisha pale kwenye mkutano, umenijulisha wakati mwingi na mkuu wa wilaya amenijulisha kwamba kazi imefika maeneo mazuri, lakini sana mimi nifike ili nione ile kazi ambayo imefanyika, ili ninapoulizwa na wakubwa niwe na majibu ya msingi ya kazi hii imefikia eneo gani. Sawa. Jamani, nawashukuru sana.
Asante sana. Labda Mheshimiwa mbunge kama una kitu cha kusema, labda kabla wewe Mheshimiwa diwani.
Mimi nikushukuru tu Mheshimiwa Waziri kwa kuja. DDC ndio mgogoro mkubwa kuliko yote huku Mabwepande. Almost eka 5,000 ambazo zina comprise kutoka Mabwepande mpaka Msumi, zinaingia mpaka kwa Isa kule kwenye jimbo la Isa. Kwa kusolve hii tumesolve mgogoro mkubwa kuliko yote ya Mabwepande. However, kuna ile midogo midogo kama NSSF pale. NSSF pale ni kwamba walibaini kwamba ni eneo la NSSF wakawabomolea wananchi. Okay? Alafu of the recent amekuja mtu mmoja Karamagi ambaye eneo lile walilowabomolea wananchi wakifikiri ni NSSF la Karamagi. Na anasema nataka eneo, na wengine waishawaroketi watu.
Ndio.
Kwa the issues kwenye clinic yetu ile kila kitu kitaenda vizuri.
Ndio. Sawa sawa sawa.
So I should thank you for the clinic kusema kweli.
I will come.
Ita solve mambo mengi.
Sawa.
Otherwise nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mheshimiwa diwani.
Asante Mheshimiwa Waziri, na mimi niungane na mbunge wangu kukushukuru. Haikuwa kazi rahisi kwa mgogoro huu kuisha. Tunafahamu kwamba kazi za ardhi zote ziko chini ya mikono yako na haya ndio maelekezo yako. Lakini pia nishukuru Mheshimiwa mbunge, tumeshirikiana sana vizuri kwa kwamba tunamaliza mgogoro huu, kwa sababu sisi mtaji wetu ni wananchi. Kisha kuwa wananchi wako salama, hata serikali itaingia madarakani vizuri. Ziko hizo mistake kweli zinatokeaga, lakini naamini kwa maelekezo yako zitakaa vizuri. Lakini pia nimshukuru mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya huyu tangia aje migogoro ardhi imeisha sana, kama alivyozungumza mbunge. Mgogoro mkubwa hapa ulikuwa ni DDC, lakini kuna midogo midogo pia tumeimaliza kwa kupitia meza. Hata sasa hivi tuko kwenye utekelezaji, wananchi wanalipa kwa asilimia ambayo tumeweza kukubaliana. Mkuu wa wilaya amekuwa ni mtu wa kutumia busara, sio nguvu. Unajua viongozi wengine wanajua nguvu ndio kila kitu, lakini sio kweli. Vitu vingine vitatika busara na sheria. Kwa hiyo mkuu wa wilaya huyu amekuwa ametusaidia sana. Mimi naamini kwamba mpaka 2020 tunamaliza hii, basi migogoro itakuwa hakuna, na naamini hata hii kliniki ambayo unakuja kuifanya basi itakuwa pia ni tiba mbadala au komesha ya tiba ambayo ya kumaliza mgogoro. Lakini pia mshukuru mbunge, amekuwa kipaumbele sana kuwatetea wananchi kisha kwamba anakuwa na makazi kwa salama. Huku kuna shida sana kwamba kuna wananchi wengine wameuziwa, wengine wamevamia. Sasa wale wamevamia huwa hawakubali migogoro iishe kwa sababu ndio sehemu ya maisha yao.
Ndio sema maisha.
Lakini kuna watu ambao wameuziwa wanahitaji migogoro iishe, waweze kuishi. Kwa hiyo hapo mwanzo kwa inatusumbua kidogo, baadaye tukasoma hilo. Kwa sasa hivi tuko vizuri, tunashirikiana na serikali kama viongozi wa jamii tunamaliza migogoro. Mimi za zaidi niseme ni kushukuru. Asante.
Jamani, wito natoa wito kwa wananchi wa jimbo la Kawe na wilaya ya Kinondoni. Nilisema kule Mbeya. Hapa tuliposimama, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni huyu bwana. Mheshimiwa diwani huyu bwana. Mheshimiwa mbunge yuko hapa. Mkuu wa wilaya yuko hapa. Wananchi wote wenye shida zao, hawa ndio viongozi. Tuepuke sana kutengeneza uongozi ndani ya uongozi. Wako watu wenye kuwa mafundi wa kusema, wanapenda kuwakusanya watu na kutengeneza uongozi wa kuwadanganya, kuwapotezea muda, kuwachangisha pesa, naenda Dodoma kuona waziri, naenda mahakamani, wanawapotezea muda na madhara yake huwa ni makubwa. Ukisikia sehemu yoyote nyumba 100 zimevunjwa ama nyumba 200 zimevunjwa, kulikuwa na harakati za watu kuwadanganya wananchi. Kwa niendelee kutoa wito. Siku mmemchoka huyu mwenyekiti, iteni mkutano wa wananchi, uiteni mkuu wa wilaya, elezeni mapungufu yake, mumpumzishe, mpate huyu mwenyekiti wa muda ambaye ataongoza kwa mujibu wa matakwa yenu na sheria. Lakini kwa sasa, kwa sababu tuna viongozi wetu wako madarakani, tujifunze kuwasikiliza.
Mheshimiwa Diwani ameongea jambo kubwa sana. Kuna vikundi vya watu vinapenda kuhamasisha. Waziri kutoka hapa sasa hivi naye anakusanya watu wake, anaanza kuelezea, msifanye hiki, msilipe hapa, msishiriki hiki. Huwa wanadanganya watu na madhara ni makubwa. Masuala ya ardhi hayana umoja, hayana kikundi. Masuala ya ardhi ni wewe na familia yako. Yuko mama mmoja tukutana pale kwenye mkutano wa hadhara, mume wake alinunua kiwanja mwaka 2018. Kile kiwanja ni cha uvamizi. Mume wake ameshafariki, yule mama leo ana mtoto mdogo na anahangaikia lile eneo. Shida nyumba ikivunjwa utapata shida yako wewe mwenyewe na familia yako. Kwa niwaombe sana muendelee kuwatumia viongozi wenu, muite mikutano ya wananchi, muwasiliane na viongozi wenu, wawaite viongozi mliowachagua, mzungumze matatizo yenu. Hawa watalinda maslahi yenu. Na kwa niaba ya serikali, mkuu wa wilaya yuko kwenye wilaya ya Kinondoni. Mmemsikia Mheshimiwa Diwani anafanya kazi nzuri sana. Mumtumie. Tumie na mpende kusikia yale ya haki. Msipende kusikia yale ambayo yanawafurahisha, mnapenda kuyasikia. Tukifanya hivyo migogoro ya ardhi itaisha kwenye jimbo zima la Kawe na wilaya ya Kinondoni. Lakini na mimi tarehe 19 kama Mheshimiwa mbunge kwenye kliniki pale na Mheshimiwa Diwani tutamaliza matatizo. Swali DDC kwa mambo makazi.
Sawa, DDC.
Asante, asante Mheshimiwa Waziri. Sisi DDC niseme kwamba tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutembelea sehemu hii ambayo shirika la DDC lina shamba. Tunashukuru kwa jinsi serikali ambavyo niseme imesimamia zoezi zima la kutatua mgogoro huu. Kimsingi ni kwamba mgogoro haupo kama vile ambavyo tayari serikali imeelezea. Sisi tunakushukuru sana, tunashukuru serikali. Niseme wananchi tumeshawapangia kwa kupitia wenzetu hawa wa Kinondoni, tayari mgogoro haupo. Asante sana.